Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Kiislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo insha Allah kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala, nimeamua kuja leo kwenye kijiji hichi kinaitwa Msema Kweli. Leo nipo kwenye kijiji kinaitwa Msema Kweli katika mji wa Dar es Salaam. Nimekuja kutembea huku kwa ajili ya kuangalia majambo yanavyoenda insha Allah. Kwa watu wote ambao wanafuatilia vipindi hivi katika YouTube channel yangu, basi wasiache kusubscribe, lakini kushare, lakini pia kulike video zangu ili wawe ni watu wa kwanza kupata darasa hizi. Leo nitakupa dawa moja nzuri sana na inshallah nenda kaifanyie kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi aliyosimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, anasema man akhadha min ma'ul matara wa qaraa alayhi suratul ikhlasi 17 marra wa suratul falaqa 17 marra wa suratul nas 17 marra wa ayatul kursiyu 17 marra thumma sharibahu ala riqi fa inna Allaha yushfa mardha kulla fi jasadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man akhadha min ma'ul matara, mtu yote atakayechukua maji ya mvua, mvua inaponyesha yale maji yake ambayo yanatoka juu moja kwa moja kabla hajafika katika bati. Maana kuna maji ya aina mbili, kuna maji ambayo yanafika katika bati la nyumba kisha ndiyo yanadondoka chini, yale sio maji ambayo yanatoka juu moja kwa moja ambayo hayafikii katika bati, mfano katika uwanja au katika wara. Maji yale ya moja kwa moja ukiyachukua maji ya mvua yale, kisha maji ya mvua yale ukayasomea sawa, kul huwallahu ahad mara 17, ayatul kursiyu mara 17, kul a'udhu birabbil falaq mara 17 na kul a'udhu birabbin nasi mara 17. Mtume anasema thumma sharibahu ala riqi, kisha maji hayo ukayanywa asubuhi mapema kabla kula chochote, ukanywa glasi yako moja. Fa inna Allaha yushfa, hakika Mwenyezi Mungu anakuponyesha maradhi yako yote katika mwili wako. Narudia tena, chukua maji ya mvua kisha asomee kul huwallahu ahad mara 17, Falaki 17, Nasi 17 na Ayatul Kursi mara 17. Kisha maji yale kunywa glasi yako hii moja asubuhi mapema kabla ya kula chochote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuponyesha maradhi yako. Inshallah, hii ni faida nimeamua nitoe nikupa wewe ndugu yangu msikilizaji, na wewe ukipata klipu hii share kwa mwenzako ili naye apate faida kubwa sana. Lakini pia kwa unahitaji dua mbalimbali, visomo mbalimbali, uko unahitaji tiba mbalimbali, mimi nimeingia katika mji wa Dar es Salaam juzi na insha Allah nimefungua ofisi nyingine kwa ajili ya tiba na dua mbalimbali. Ukihitaji dua na tiba mbalimbali za maradhi, visomo mbalimbali, basi chukua namba zangu za WhatsApp zapo, tuwasiliane, uje mapema kwa sababu watu ni wengi, na uwe mapema kabla mimi kuondoka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na atakuponyesha maradhi yako utakapokuwa unakuja kwa ajili ya tiba na kufanya mambo mengine kwa ajili ya dua na visomo mbalimbali. Sina la ziada isipokuwa tukutane katika vipindi vinavyokuja mbele. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.